Dumu. Hii sukari nayo mpaka application.
Ah, pole baba, si unajua tena mambo ni mengi.
Ah.
Pole, karibu.
Asante, asante.
Pole babangu.
Asante.
Geti geti. Hey, busy busy, boss lady.
Hey. Karibu shoga yangu. Sio kwa nilikuwa nataka kukupigia simu tayari.
Ah, wewe vile nimechoka nipige simu niende wapi?
Mungu akutuma umekuja mwenyewe.
Ah.
Njoo kidogo basi tuongee.
Wansumbua, mimi nimechoka.
Sikia.
Nini?
Nataka unisimamie hapa kazini kidogo, nampelekea mpenzi wangu chakula.
Wewe hujaacha vituko. Ah, huyu mwanamume alikupa nini wewe? Yaani uache biashara uende kwa mwanamume mwenye hakusaidii na lolote. Una shida gani wewe?
Celine, stop. Huelewi wewe, huelewi. Ni mapenzi, sio mimi.
Ehe, mapenzi ya kijinga ndo unakuja hapa kuniambia mapenzi, sielewi.
Swali ni utanisimamia au nifunge?
Kwa vile ni rafiki yangu sawa,
Ni dakika kidogo tunarudi sasa hivi, tafadhali.
lakini wewe huyu mwanamume achana naye. Achana naye kabisa. Hivi si amekaa huko, wewe mbebe chakula umpelekee. Mwanamume gani hawezi jituma? Eh? Ama ni hao tulioimbiwa dume suruali? Mwanamume gani asijituma?
Nishasikia basi.
Si ushasikia basi, nataka unionyeshe na vitendo, si kusikia tu.
Nishasikia.
Ah, dume suruali, namchukia huyo mwanamume wako, namchukia. Ji mwanamume halijitumi. Haya ni
Pole pole basi, ule mteja atatusikia ni nini, lakini huwezi ongea pole pole.
Afadhali atusikie, maana yule ni mzee anaweza kupatia wewe ushauri.
Ah. Unajua huu urafiki wa mimi na wewe, mimi hata muda mwingine sioni kabisa faida, kwa sababu unaniingilia sana kwenye mambo yangu ya kibinafsi.
Basi kama huoni faida, tafuta mwenye ana faida kusimamia.
Sasa kwani hapo shida iko wapi? Ah, utanisimamia, utanisimamia.
Ah, omba msaada na una kiburi.
Nisamee basi shoga yangu.
Lakini ahidi utaachana naye. Hata kama si leo, ni ahidi.
Nitafikiria, nitafikiria. Unajua time pia zinaenda. Sasa hivi wasikia njaa.
Kwa hivyo yeye ni muhimu kuliko mimi ama kuliko haya ninayokuambia. Utakuja nitafuta ukilia wewe. Na itakuwa too late my friend. Utakuja nitafuta.
Okay.
Utakuja nitafuta, narudia. Kikikuramba ndio utanitafuta Celine, Celine, Celine. Na yeye ninayokuambia sasa wajifanye uyasikii. Yule mteja nkulipa ama bado?
Hajalipa, lakini ni 110 tu peke yake.
Mia amekula chapati, maharagwe na chai.
Atakupatia 110. Na chai.
110.
Ndio.
Aya, na urudi haraka. Si uniweke hapa kibandani.
Sawa, hakuna shida.
Unajua mimi si mambo yangu haya.
Haya bwana, nakujua.
Kwa vile tu ni rafiki yangu. Kuna vingine vya kuchemshwa ama mimi sitaki kushikashika. Unajua kucha zangu.
Hakuna.
Haya.
Haya. Dakika tano, tano.
Haya, uharakishe nisianze kunuka moshi.
Haya.
Wewe jamani.
Surprise. Mambo. Wewe hutaki kunisalimia? Wewe mwenyewe mbona uko baridi baridi kana kwamba unyeshewa? Shida iko wapi?
Simu yangu bana iliharibika.
Ha? Iko wapi sasa?
Kwanza umeleta nini hapa?
Kwa nimekuletea chapati na maharage ya nazi.
Nilijua wali na samaki wa nazi, unaleta chapati na mayai. Simu yenyewe niko nayo lakini sasa nilikuwa sina maokoto mama, ningekuwa nayo ningekuwa nimepeleka kwa fundi sana na stress kibao.
Sasa kuhusu hilo hata usijali. Usijali, unajua tena nakupenda. Sasa shika hii pesa, wewe utapeleka hiyo simu kwa fundi, alafu utanipigia uniambie kama atakuwa amesema zaidi ama imetosha. Sawa?
Sasa mbona kidogo mwenye hata matumizi sina.
Ah, bwana, unajua sasa hivi ni kubaya bwana. Wewe chukua hiyo alafu tutaongea.
Sawa.
Babe, mbona kupigia simu ushiki? Kwanza nipe pesa ya taxi. Afu nani huyo?